Gangana Info Channel. Subscribe now.
Ni Jumatatu ya Septemba 19, 2022 ambapo hii leo ilikuwa siku ya mwisho kabisa ya safari ya maisha ya hapa duniani ya alikuwa Malkia wa Uingereza, Malkia Elizabeth wa pili, ambapo alifariki dunia siku chache zilizopita akiwa na umri wa miaka 96. So leo ilikuwa ndio siku ya mazishi yake ambapo tulishuhudia viongozi kutoka mataifa mbalimbali waliweza kuhudhuria mazishi haya, ambapo uliandaliwa utaratibu maalum, yaliandaliwa mabasi maalum kwa ajili ya kubeba viongozi hawa waliojitokeza katika safari ya mwisho ya Malkia Elizabeth wa pili. Lakini hali ilikuwa ni tofauti kidogo kwa rais wa Marekani Mheshimiwa Joe Biden, ambapo yeye wenzake wakiingia na mabasi maalum, marais kutoka katika nchi mbalimbali, yeye aliingia na msafara wake binafsi. Sasa kumekuwepo na contradiction kutoka maeneo mbalimbali, watu wakizungumza kulikoni rais wa Marekani ameweza kuingia na msafara wa magari yake binafsi, ili hali ya kwamba marais wa nchi nyingine wameingia na mabasi wakiwa katika mabasi. Sasa tumefanya ka uchunguzi kidogo, tumejaribu kutafuta hapa na pale na vyanzo mbalimbali vya taarifa vinasema kwamba Marekani imefanya hivyo kwa sababu za kiusalama. Marekani ina maadui wengi na Marekani ni nchi yenye nguvu zaidi ulimwenguni, ndio maana wameamua kufanya hivyo, msafara wa magari binafsi ya Rais Joe Biden ambapo umeingia pale kanisani katika kanisa la Mtakatifu George. Hiyo ndo namna ambavyo hali ilikuwa. Hicho ndicho ambacho kimejiri hii leo katika mazishi ya Malkia Elizabeth wa pili pale nchini Uingereza. Sasa kufuatia tukio hilo kubwa sana katika nchi ya Uingereza, tukio la mazishi ya Malkia Elizabeth wa pili ambaye alifariki dunia akiwa na umri wa miaka 96. Sasa hii hapa ni listi ya mataifa ambayo hayakualikwa kwenye kushiriki kwenye msiba huo. Tumeshuhudia viongozi mbalimbali wakiweza kutoa heshima za mwisho, mpaka pia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan akiwepo pale katika kutoa heshima za mwisho za Malkia Elizabeth. Sasa haya hapa ndo mataifa ambayo hayakuweza kupata kabisa kabisa mwaliko wa kuhudhuria. Kumbe kulikuwa kuna mwaliko bwana. Wawakilishi kutoka nchi ya Syria, Venezuela pamoja na Afghanistan hawakualikwa kwenye mazishi ya Malkia. Hii ni kulingana na ripoti ya mwandishi wa BBC Bwana James Landale. Hii ina maana kwamba viongozi wa nchi hizi hawakwenda na hawakutokea London kwa ajili ya kuaga pamoja na kuzika. Hii ni kwa sababu nchi ya Uingereza haina uhusiano wa kidiplomasia na nchi zote hizi. Hakuna mwakilishi kutoka Urusi, Belarus au Myanmar ambaye alialikwa, inasema taarifa ya mwandishi James Landale. Uhusiano wa kidiplomasia baina ya Uingereza na Urusi ulivunjika tangu Urusi ilipoivamia Ukraine, na msemaji wa rais wa Urusi Vladimir Putin alisema wiki iliyopita kwamba hakuwa anafikiria uwezekano wa kuhudhuria mazishi hayo. Sasa sehemu ya uvamizi wa Ukraine ulioanzisha kutoka eneo la Belarus ambayo rais wake Alexander Lukashenko una ushirika wa karibu na Rais Putin. Sehemu ya uvamizi wa Ukraine ulianzishwa kutoka eneo la Belarus ambayo rais wake Alexander Lukashenko ana ushirika wa karibu na Rais Putin. Uingereza pia imeondoa kwa kiwango kikubwa uwepo wake wa kidiplomasia kutoka Myanmar tangu yalipofanyika mapinduzi ya kijeshi katika nchi hiyo mnamo mwezi Februari 2021. Korea Kaskazini na Nicaragua zilialikwa kutuma mabalozi pekee, yaani ni nchi ambazo zenyewe ziliambiwa zipeleke mabalozi pekee katika nchi ya Uingereza, lakini pia hazikuruhusiwa kutuma viongozi wakuu wa kitaifa kwa maana kwamba marais. Mimi ni Amedeus Some, unaweza kunigusa katika ukurasa wangu wa Instagram, natumia Nice Sauti na Nasi. Uwe na siku njema.